Ah, okay. Ni ngoma gani ambazo unajivunia kabisa kuwa nazo, yani is best kwako ambazo wewe mwenyewe umefanya, kwamba yani hizi mimi kuna vitu ambazo za solo ambazo mimi zimenipa vitu fulani ambavyo kila siku naviona, yani bila hizi mimi nisingekuwa hapa.
Za kwangu mwenyewe, za solo project ama mostly mimi nikitengeneza kazi zinakuwa zaidi ni kwa ajili ya watu, kwa sababu wakati mwingine tunatengeneza mziki ambao unaweza kuwa yani una vitu vingi mpaka ukawa sio mziki ambao unaweza kusema labda huu mziki unaweza watu wakausikiliza, kwa sababu wakati mwingine ukiwa msanii unakuwa uko more critical, unataka utengeneze mziki wa aina hii, unataka ufanye hivi, unataka kinanda kisikike hivi, kumbe watu wanataka vitu vya kawaida tu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mostly nyimbo ambazo tunatengeneza ni kwa ajili ya watu.
Hit gani ambayo wewe kwako unaikubali zaidi kuliko zote ya kwako yani?
Zote ambazo zimekuwa hits nazikubali.
Acha bana, iko moja ambayo wewe mwenyewe unakaa ni unaifeel kabisa muda wote yani.
Mimi wimbo wangu naoupenda sana, naweza kusema wimbo ambao nikiusikiliza kila siku nakuwa natamani ungekuwa wimbo mkubwa zaidi ya ulivyo, ni wimbo wangu wa Nuru.
Nuru. Kwa nini? Kuna siri gani nyuma ya hiyo ngoma?
Uandishi ulivyokuwa, beat ilivyotengenezwa, na kwa sababu ndio wimbo I think nimeimba 100% na kwa namna pia nilivyoimba, kwa sababu kama ninavyokuambia kila siku unavyoingia studio unaamka idea tofauti.
Yeah.
Siku nyingine unaingia na sauti inaweza kutoka tofauti. Nafikiri siku hiyo ilikuwa imebarikiwa, sauti ilitoka tofauti, niliimba vizuri sana mpaka leo I think sijawahi kuimba vizuri kama nilivyoimba.
Ulilala wapi? Ulilala wapi siku hiyo mzee? La sauti unajua imekubali hivyo unasema.
Ilikuwa moja kati ya nyimbo zangu pendwa kabisa. Ilikuwa moja kati ya siku zangu pendwa sana ya siku hiyo.
Mtayarishaji nani hiyo ngoma?
Alikuwa Lufa.
Lufa. Amekuwa ni swaiba wako sana mzee. Kwa kadhaa pia amekuwa akipiga Lufa. Sasa hivi yuko wapi bwana Lufa?
Yupo. Hatujawasiliana siku nyingi lakini yupo.
Ah, okay, nikadhani pengine una mpango wa kumcheck tena kufanya naye kazi na nini.
Ikitokea sisi mara nyingi huwaga tunataka vitu viende kama vinavyotakiwa kwenda, vitakavyokuwa huko mbele vinakuwa.
Kuna watu wengi sana ambao wameingia kwenye maisha yako na kutoka. Ndio? Yaani kwenye maisha tunaoishi kuna watu wanaingia wanatoka, kuna watu ambao wameingia wakabaki pale. Kwako wewe ni watu gani ambao unaweza ukawashukuru sana kwenye mziki kwamba hawa jamaa mimi wameniweka kwenye hii ramani? Oh, hata kama si kwa 100%.
Wako watu wengi, wako watu wengi na nashukuru kwa kila mmoja ambaye ame play part yake kwenye safari yangu ya muziki. Lakini kuna mtu anaitwa DX producer wa Arusha, ni mmoja kati ya watu ambao I think career yangu imedevelop kwa kiasi kikubwa sana nikiwa naye.
Producer yule jamaa. Sawa sawa.
Yaani nimesogea kwa kiasi kikubwa sana nikiwa naye, na mara nyingi nimekuwa kama ilikuwa kama sehemu yangu ya I think ya kujijenga kama msanii kwa DX studio yake alikuwa Noisemaker.
Kwa DX. Studio yake unaitwaje vile? Noisemaker.
Mpaka leo ipo Sakina Arusha.
Na ndo studio ambayo kidogo Arusha naweza nikasema imetengeneza utawala mpaka leo.
Ipo Noisemaker, ipo Grandmaster. Zipo studio lakini
Ziko nyingi lakini kwa D ameonekana kuwa pop up side kuliko wengine Noisemaker. Na vijana wengi wa Arusha wanajivunia kutokea kwake.
yeah, DX kwa sababu DX naweza kusema kama ni anaweza kuwa ni producer ambaye amefanya vizuri zaidi kwenye kipindi hichi cha kizazi kipya, kwa sababu yeye alianza mwanzo kabisa and then baadaye zikaja studio nyingine, kuna kina Dion na wenyewe wanafanya vizuri.
Okay. Ni sawa. Sawa, umekataa kututajia mmoja mmoja kwa umuhimu wake.
DX nimekutajia. DX is one of the guy ambaye popote pale nitakapoenda lazima nimpe maua yake.
Sawa. Tamta.
Ni mtu ambaye ame play part kubwa sana kwenye safari yangu.
Safi. Kwanza hongereni kwa kuwa na kundi ambalo linatisha na linakubalika mziki wake kwa nyumbani hivi sasa, lakini tukiliacha hili hapa, twende lile la awali ambalo limekutambulisha maana ya Nako2Nako. Mlikuwa ni washikaji fulani hivi ambao mnaendana hasa kwenye muziki ambao kwa tukiusikiliza. Uko mtaani pengine mlikuwa mna siri zenu nyingine hatuwezi fahamu, lakini kwenye muziki tulikuwa tukiona ile chemistry yenu ikifanya kitu kikubwa sana, na wengi tuliamini moja kati ya kundi ambalo litaishi sana ni Nako2Nako, kwa sababu wote walikuwa ni watu wa sehemu moja, kama hivyo wamejuana wakiwastiri wako bado ni mayanki. Kwa hiyo tunaamini kwamba kuna vitu vingi nje ya muziki pia mlikuwa mnaviishi. Kukutana na Ibra ilikuwaje?
Tulifahamiana Arusha na tulikuwa marafiki, lakini kikundi cha Nako2Nako kilianza kabla ya Ibra.
Okay. Kabla ya Ibra.
And then baadaye Ibra akawa mshikaji wetu, ushikaji, akaja akaingia kwenye group na ali engage zaidi tulivyoenda Nairobi, kwa sababu sisi production yetu ya Ndo Zetu pamoja na Nightmare na wimbo mwingine pia tulirekodi nyimbo tatu hazikupata kutoka. Kwa hiyo Ibra alitupa connection ya
Nairobi.
Mau Mau, ya Cheese and Brain uko fulani, alitupa Ibra hiyo connection ya moja kwa moja.
Okay. Uko fulani yule. Okay.
And then baadaye tukalink up na kina Nazizi Necessary Noise.
Necessary enzi hizo.
Kwa hiyo Ndo Zetu, Arusha Nightmare.
Yeah.
Arusha Nightmare ni moja kati ya wimbo mkubwa sana ulitoa kipindi hicho na ulifanya vizuri sana pande za kaskazini.
Sasa.
Ya, kwa hiyo connection pale ikawa kubwa, and then baadaye tukawa tumejoin forces na yeye na pale ndo kundi lilipoanzia.
Okay. Mkawa watu wa nne sasa ambao mlikuwa mnatambulika kama Nako2Nako Soldiers, na mkafanya vitu vizuri, vitu vikaenda.
Tukawa watu wanne, yes.
Tumeona ghafla tu tukasikia Nako imekufa, Nako2Nako Soldiers.
Actually, siwezi kusema kama group lilikufa, lakini kilichotokea at that time ni kwamba kulitokea kutokuelewana, so Ibra akatoka and then tukabakia watu watatu, tukaendelea kufanya kazi kama kawaida, and then baadaye kabisa tulikuja tena tukatengeneza tena project moja pamoja ambayo ilikuwa ni ambaye na Ibra akiwepo, ambayo ilitoka.
Na Ibra akiwepo. Okay.
And then baadaye sisi tulikuwa tunajaribu tu ku clarify kwamba sisi tuko pamoja, tunafanya kazi pamoja, lakini kila mtu pia anaweza kufanya kazi zake.
Sasa.
And then baadaye group la kampuni ya Weusi ikawa imeungana, kwa hiyo kila mtu akawa anafanya kazi chini ya Weusi, lakini kila mtu anaweza kufanya kazi pia solo.
Okay. Tetesi ni kwamba kwanza kabla ya huko kwenye tetesi, inasemekana kwamba miongoni mwa kundi korofi Arusha ilikuwa ni Nako2Nako, na mlikuwa mnapiga sana watu ngumi mzee. Zile karate ambazo kwa mnacheza na kina Road Easy kule chini zilikuja kuzua tafani mtaani kwamba bana Nako akitaka lao wanafanya tu.
Sisi ilikuwa ni kikundi ambacho kilikuwa kina members wengi, tuli influence watu wengi. Kwa hiyo kikawa ni kikundi ambacho kina members wengi, na kama utakumbuka kwenye kila jina la mwanzo, let's say G, mimi nilikuwa naitwa G.NAKO.
Buu pia.
Abu as in alikuwa Bunako.
Sasa.
Hivyo hivyo na Isaac alikuwa Is Nako. Kwa hiyo ile ilipelekea watu wengi wale tulio influence wakawa na wenyewe wanajiita the same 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 name.
Kwa kama mimi nikiwa naitwa Bavuga, mimi nasema ba nako au hiyo B nako.
Kwa hiyo B Nako, ewe Bu au B Nako ama whatever. Kwa kama uko unaitwa Hamisi unaitwa H Nako. Kwa hiyo ilikuwa influence imekuwa kubwa sana. Kwa hiyo wakati mwingine vitu vilikuwa vinafanyika au matukio yalikuwa yakifanyika yanahusisha wale watu wengine wote ambao pia tumewa influence.
Nimewa influence na wakajipa zile nako. Kwa hiyo mwishoni
Lakini in short ni kwamba Nako ilikuwa Nako kweli, ukizengua watu wanakuzengua kweli. Umeelewa?
Na mlikuwa mnakaba pia Arusha.
Ah, hapana, hapana, hapana. Sasa tutakaba vipi sisi well known, tulikuwa well known, maisha yalikuwa tulikuwa well known.
Au ndio hao ambao mliwa influence.
Hamna hiyo hata sisi tulikuwa tuna influence mpaka watoto wa ushuani kabisa.
Okay.
Yaani watoto wa kishua kabisa tulikuwa tuna influence, unaelewa? Kwa hiyo ilikuwa haipo katika level hiyo. Hizo nyingine ni skendo za uongo kabisa.
Ambao mlikuwa mna bifu lolote na crew ya pale mjini?
Obvious, unaelewa kwenye rap hivyo vitu waga vipo. Yeah.
Kwa Nako nani hasa ambaye alikuwa ni mpinzani wenu?
Sisi tulikuwa tuna mpinzani mzee.
Ah. Nje ya Arusha.
At that time sisi tulikuwa tuna mpinzani.
G, moja kati ya vitu ambavyo vinatajwa kuvunja kundi la Nako2Nako ni issue nzima ya maslahi. Kwamba wewe ulikuwa umeshika sana ile kundi, yani ukiongelea tu ile pale wasema Nako na Easy. G na Lord Easy ndio walikuwa wanaonekana wako front line pale, si ndio? Ikafikia kipindi Lord akawa busy na masuala mengine, lakini Ibra akawa yuko na story sana za uhusiano na vitu vyake.
Okay.
Tuwaache wale kwa sababu hatuko nao leo, tutakuwa tunawakosea kuwasemea. Tuje kwako kwamba wewe ndio ulikuwa kama chanzo hivi, ji ulikuwa mjanja mjanja sana afi yangu. Maslahi ikawa tatizo. Ukweli ni upi brother?
I mean, tuhuma hazijawahi kuwa kwangu. Mimi nimesikia kwako for the first time. Tuhuma hazijawahi kuwa kwangu sababu mind you mimi wakati group liko on peak, mimi nilikuwa niko nafanya kazi.
Yes.
Nilikuwa nakuja town naondoka, nakuja naondoka. Wakati group liko on peak mimi nilikuwa nafanya kazi.
Okay.
Yaani hata nilikuwa siangalii sana maslahi ya kikundi at that time. Unaelewa? Kwa hiyo mimi kwanza sio mtu ambaye naweza nikatuhumiwa kwenye hiyo. Lakini vile vile nafikiri ilikuwa ni swala la mawasiliano na maelewano.
Baina yenu.
Yeah, lakini kiconclude ni kwamba ni maslahi.
Okay.
Yeah.
Masai ndio ilikuwa shida.
Definitely.
Na Masai ilikuwa shida kwa upande wa Nancy ambaye alikuwa anaonekana ku piga sana.
Ilibidi tukutane tuzungumze. Kulikuwa kuna vitu haviko sawa. Ilibidi tukutane tuzungumze, tukapishana. Kwa hiyo wakati tunapishana, kila mtu tayari akawa yuko separate. And then baadaye sisi tulishtukia tu Ibra yuko kwenye redio. Kwa hiyo it was not planned.
Anakula interview mzee. Si ndio?
Alikuwa mimi mwenyewe nikasikia interview.
Was surprised mzee.
Yeah, surprised, kila mtu akasikia interview and then kutokea pale vitu kusema la kweli havikuwa sawa tena.
Hey, imekuwaje?
Yeah.
Mpango wote labda wa kuweka vitu sasa virudi kama washikaji.
Sisi tuko poa. Afterward ndio nakwambia tulitengeneza project nyingine na ilitoka.
Okay.
And then